Mazoezi yamemalizika mara baada ya kutoka kuqualify kwenda kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika kuanzia siku hiyo ya mchezo mpaka hii leo, kijumla yamezungumza.
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mungu na kila mshabiki alikuwa anatarajia ili tuvuke hii stage twende kwenye group stage. Kikubwa tunamshukuru Mungu sana. Ila kingine labda tu ni kuwasihi mashabiki wawe wapole na wasiwe na haraka, kwa sababu kila kitu kinaenda stage by stage. Kwa hiyo sisi mwalimu anachokitaka sasa hivi ni tumeshaingia group stage, mwalimu naye ashajua mapungufu ya timu iko wapi, na yeye ndo ataenda kubadilisha na kuangalia ni wapi timu inafeli na ni wapi timu inafanya vizuri. Sasa hizo acha mengine tumwachie mwalimu ambaye atayafanyia kazi.
Kwako ulijisikiaje kupata nafasi ya kucheza mechi ambayo tumeenda kuweka historia nyingine ya kufuzu hatua ya makundi dhidi ya Power Dynamo ambayo tulicheza weekend hii?
Of course nilijisikia vizuri kwa sababu kila mchezaji aliyesajiliwa Simba ana umuhimu wake. No, kwa hiyo nilipopata nafasi nilifurahi, nilipopata nafasi Mungu amenijalia nimefanya vizuri na tulipata ushindi fresh.
Mara zote ukipata nafasi huwa unacheza katika performance nzuri. Nini siri yako?
Sasa hiyo siwezi jua. Hiyo ni yote Mungu ndo anapanga, kwa sababu kila kitu Mungu ndo tunamwachia. Mimi nikiwa sijapata nafasi, nilipata nafasi huwa namuomba Mungu, nafanya mazoezi fresh.
Baada ya ile sare ugenini kule, wachezaji mlikuwa mnazungumza nini kambini kuelekea huu mchezo ambao tulicheza weekend iliyopita?
Baada ya kudraw kule Zambia, wachezaji tulichoambizana tukasema kwamba twendeni, hii imeshapita na tunamshukuru Mungu tumepata hii point. Twende nyumbani na sisi tukaangalia ni wapi tulipokosea, na wachezaji walihimizana hii mechi inayofuata lazima tu qualify.
Wewe kwa upande wako, ile mechi kijumla dakika zote 90 ulizocheza unazizungumziaje?
Mechi ilikuwa ngumu of course, kwa sababu na Power Dynamo walikuja kupambana ili wenyewe wavuke group stage, na Simba nao walitaka wavuke group stage. Tulipambana, Mungu ndo alitupa bahati yetu tukavuka group stage.
Wewe sasa baada ya kuvuka group stage unaiona wapi Simba kwenye hii michuano ya kimataifa?
Tumuombe Mungu, mimi siwezi nikasema mengi, Mungu ndo tunamwachia.
Huyu ni Kennedy Wilson Juma, yeye akizungumzia mchezo ambao tumecheza dhidi ya Power Dynamo weekend iliyomalizika, lakini pia matarajio ya Simba kwenye hii michuano ya kimataifa. Unamuona kabisa akiamini Simba msimu inaweza akafika mbali, ingawa amezungumza kwamba tumwachie Mwenyezi Mungu. Mimi ni Tobias Sebastian. Mara baada ya kutoka kumsikiza Kennedy Wilson Juma, tumsikilize kocha Robertinho yeye akizungumza.
The first point positive for us was qualified in Champions League is number one, because it's the objective of the club, the coach, the players. Orlando Pirates no qualified. Taraji, Esperance Tunis, big club, the last minute, but Simba play well in second half. We change, we prepare now for in group stage is nice. Now we have opportunity for come back for our championship. Okay, we have one group, two group today, and we give priority for recovery. Number one, the group number one, the group number two, and play small field, tactical training. What's the objective? Recovery our players and give opportunity for some new players. Okay, is my objective for next game. Maybe I go use 2 or 3 new players inside the group for the start game, maybe. But I go try more one day for decide about this.
Thank you.
Thank you too.